Kuna mwalimu mmoja alistaafu akapata hela nzuri nzuri tu kabisa. Jambo la kwanza alilofanya pale nyumbani, alimnunulia kila mtu simu hii ya kubonyeza, hii simu janja, watoto, mama, nani. Alafu wakabadilisha hata tabia kwenye chakula. Watu hawaitwi kwenye chakula, unatumiwa tu message, chakula kiko tayari. Wewe unatoka huko chumbani, umepata simu, chakula kiko tayari, mnakutana mezani kwa simu. Wakawa wanawasiliana kwa simu. Hayo maisha hayo ya kupata fedha hizo. Lakini yule baba akaona kama vile haitoshi, akaenda nyumba ndogo, akaenda kutafuta mwanadada mwingine. Anamuona yule mama waliyechuma naye mali kama sura yake sasa imekaa vibaya kama gari la jeshi. Akaenda kutafuta mwanadada mzuri yule anayejipaka mafuta. Yule dada wakala naye nchi sawa sawa, zije zije zije. Jamaa anasinzia wakati mwingine, dada yule anachomoa zingine, akimuuliza mbona nilikuwa na nyingi, anasema umeshalewa sana, unajua tumetumia sana. Haikupita muda, baada ya miezi 6 yule baba alirudi nyumbani, maana hapo alikimbia familia. Alirudi nyumbani nyanga nyanga, ni mgonjwa. Yule mama aliyekuwa anaishi naye hamtaki tena. Akarudi kwenye familia, hela zimeisha, hela ya matibabu haipo. Wanampelekaje baba yule hospitali? Ilibidi zile simu zote wauze ili wapate hela ya kumpeleka hospitali. Baba akaenda hospitali, akatibiwa, akatibiwa, akapona, akarudi. Nyumba ile haina chochote, wamerudi kwenye hali duni na taabu. Unaweza ukaona jinsi ambavyo mwanadamu anapoacha kuishi maisha yale ambayo Mungu amemfikiria, akaenda kwenye anasa na starehe, ni za muda tu. Niseme na kina baba wa mabawe,